Ni foleni, kuna siku utafanikiwa.
Mwamini Mungu, iko siku utafanikiwa.
Maisha ni foleni, kuna siku utafanikiwa.
Mwamini Mungu, iko siku utafanikiwa.
Hata kama sio leo, kuna siku utafanikiwa.
Mwamini Mungu, iko siku utafanikiwa.
Mtafutaji hachoki, kuna siku utafanikiwa.
Mwamini Mungu, iko siku utafanikiwa.
Ukitaka kujua ni ukweli, ukisoma katika maandiko kitabu kile cha Mwanzo, utapata Abrahamu baba wetu wa imani na mama Sara waliishi miaka mingi wakiwa tasa. Mungu aliwaahidi watapata mtoto, wakaishi mpaka matumaini yao yakapotea, lakini hawakukata tamaa na kumwabudu Mungu wao. Walibaki wanamuabudu Mungu na kutoa dhabihu za kweli. Wakampata mtoto katika uzee wao. Kumbe Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Wakampata mtoto wa kiume, jina lake Isaka. Hapo hapo Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu amtoe yule mwana kuwa sadaka. Ibrahimu akachukua kuni naye kisu, akamwambia Isaka, beba hivi twende. Isaka akauliza njiani, baba, wapi mwana kondoo? Isaka hakujua ni yeye mwana kondoo, lakini kumbe Mungu ni mwaminifu, hawezi akapenda. Isaka hakukufa, bali mwana kondoo alitokea, wakamchinja mwana kondoo akawa ni dhabihu. Kumbe wakati wa Mungu kifika, Mungu anatenda. Ninajua wakati wako mpenda unakaribia. Usikate tamaa na maisha, Mungu wako yuko. Usikate tamaa na kile unafanya, mwamini Mungu.
Mwamini Mungu, iko siku utafanikiwa.
Ukisoma tena maandiko katika kitabu cha Samweli utamkutana mke wa kuhani Eli akiwa na Penina. Penina alikuwa na watoto, Hana hakukuwa na mtoto. Mungu alikuwa amefunga tumbo lake Hana. Penina alimuchokoza Hana kila siku, kila kukuchapo Penina alimutusi Hana. Hana hakukata tamaa, akaendelea kutoa dhabihu zake na kumwabudu Mungu kwa kweli na haki. Ndugu yangu, wakati wa Mungu ulipofika, Hana alichukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, jina lake akaitwa Samweli.
Nao wa Penina hata mmoja hatumujui kwenye Biblia. Nimejifunza wakati wa Mungu ukifika, baraka anazokubariki mwanadamu hawezi.
Najua Penina duniani wako wengi, lakini fungeni vinywa vyenyu Penina.
Watoto si nyinyi hupeana, funga vinywa vyenu Penina. Wakati wa Mungu ukifika, Hana atachukua mimba yake, hata saa mtoto wa kiume mwenye baraka. Usikate tamaa, Mungu yuko, usikate tamaa.